Abdi Bakari Shemzigwa.
Naam, tuambie changamoto gani ambazo
Changamoto ninazoziona, barabara ya kutoka Korogwe mpaka Soni tuliahidiwa kuwekwa lami. Tena hii ya hapa kutoka Bumbuli kwenda Soni, Rais alisema atatusaidia hata kwa hela yake, Rais Magufuli, lakini mpaka leo barabara hali ni ngumu. Changamoto nyingine, kiwanda cha chai Mponde, tangu awamu ya Rais Kikwete ya rais, Changamoto ya chai, yaani tangu awamu ya 4 ya Rais Kikwete tuliahidiwa kiwanda kinafunguliwa, hadi leo kiwanda bado.
anza kwenye changamoto ya chai.
Akaja Rais Magufuli, bado kiwanda watu wanatengeneza wanaondoka. Awamu hii ya 6 ya Mama Samia, watu wapo pale wanatengeneza hivi wanaondoka, lakini tunaambiwa kiwanda kitafunguliwa tarehe mwezi wa 3 mpaka leo. Yaani huoni wakulima tunapata shida, chai watu wanamwaga. Kipindi hiki cha mvua chai inakuwa nyingi, lakini watu hawana kwa kupeleka chai, kwa sababu kama kiwanda cha Dindila hakina uwezo wa kuchukua chai nyingi, kiwanda cha Mponde ndo tunachokitegemea, lakini tunapata shida wakulima. Kipindi ombi letu tunamuomba Mama Samia atusaidie kuhusu hilo, kwa sababu ukichuma chai mtoto anapata hata hela ya ada shuleni, lakini sasa hivi ni tatizo kwa kulima.
Na pengine sasa nini ombi lenu kwa serikali?
Sisi wakulima wa zao wa Bumbuli, halmashauri ya Bumbuli, tunategemea chai, ndo chai tunaotegemea, angalau hata ukienda mtoto anaweza akachuma akapata hela ya kwenda shule. Lakini kwa sasa mpaka sasa hivi kwa kweli tuko kwenye shida. Serikali tunaiomba itusaidie kwa hilo.
Jina lako?
Jina langu naitwa Abdi Bakari Shemzigwa,
Mkazi wa Bumbuli.
mkazi wa Bumbuli. Asante.